TV Updates.
Mwambie nyumba inatosha, momentum ya kurudi nyuma.
Zoezi la takribani dakika 30 tu kupandisha meli katika chelezo. Hii maana yake nini? Ni kuokoa muda, nafuu na haraka zaidi. Serikali ilijenga muundombinu huu wa kudumu, chelezo hiki maalum kwa biashara, na biashara yenyewe ndiyo hii.
Kuna zoezi la kupandisha meli ya MV Garden Oil kwenye chelezo chetu cha kuserereka. Tumetumia winchi 4 badala ya winchi 8 kulingana na urefu wa meli husika. Chelezo hiki upandishaji wake ni mwepesi mno na kinatumia muda mfupi.
Kuhusu usalama,
Kwa majina naitwa Captain Bravis Rogers. Nipo hapa kuhakikisha tunazingatia usalama katika zoezi letu zima la kupandisha meli yetu hii ya Garden Oil hapa katika chelezo chetu hichi cha kisasa kabisa ambacho kimejengwa kwa fedha za serikali ili kuweza kuleta ufanisi.
Aha, mambo vipi se?
Mambo mazuri.
Bwana, unaitwa nani na uhusika wako ni nini hasa hapa?
Mimi bana, kitengo changu ni diving. Mimi ni diver. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi reli zilizotambaa mita kadhaa kwenda mbele ndani ya maji ziko sawa.
Upande wa mteja,
Chelezo ina uwezo mzuri sana katika utendaji wa kazi. Kitu ambacho sisi tulikuwa tuna mapungufu ambayo tunayaona ni ya mwanga, kwa sababu chelezo, maeneo ya chelezo ni workshop, na workshop haina muda wa kufanya kazi. Inaweza kufanya kazi mchana, inaweza kufanya kazi usiku.
Chelezo hiki kinaendeshwa vipi hasa?
Hiki chelezo kina sehemu mbili. Kuna sehemu ya fabrication, kama ni meli mpya kabisa, kuna assembly block ambapo inapotengenezwa na mablock yakiwa tayari yanakuja kuwekwa kwenye cradle. Na hii ina uwezo kubeba tani 4,000 kama ilivyo, lakini kutokana na ukubwa wa meli hii, meli yetu mita 30, kwa hiyo tunatumia winchi tatu tu, hatuwezi kutumia floor, kutumia winchi tatu, vitanda vinne tu, vitanda jumla viko 8. Kwa hiyo tunatumia winchi tatu tu kuipandisha hii meli kwa ukubwa huo na uzito wake. Na tuna control hapa kwenye container, ndio control ilipo, mtu anayeongoza anasimama juu kwenye control, anaweza kuiangalia slip kwa makini, akawa anaona, anawasiliana na maoperator waliopo kwa ajili ya kupanga nyaya hizi. Nyaya wakati unapanda kwenye roller, kwenye spindle inabidi ipangwe.
Naam, habari ndiyo hiyo. Wale wamiliki wa meli, boti na vivuko katika ziwa Victoria, chuma hiyo inawasubiri kwa kazi nafuu, haraka na salama. Hapa kwa meli kama hii zinaweza kukaa mbili kwa mpigo. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni MSCL Meli TV Mwanza.